Karibu kwa channel yako ya Msafi Media. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha itatokea alama ya kengele uibonyeze. Asante. Ewana, mambo yamezidi kuwa ni mengi mtandaoni na mimi Msafi Media sikuachi nyuma na kusogeza kwa karibu kabisa kwa channel yako ya Msafi Media. Kwa kama wewe ni mgeni ambaye unafuata channel yako ya Msafi Media, pia nikukumbushe kubonyeza neno subscribe cha video yako hii ili uweze kupata maudaku yote ambayo ni mtandaoni, yaani kile kinachojiri mtandaoni, basi Msafi Media na kusogeza kwa karibu kabisa ili na wewe uweze kufahamu kiundani. Bwana, juzi bana Diamond Platnumz msanii toka leo WCB alikuwa ana interview na waandishi wa habari. Sasa katika ile interview basi alitaja vitu vingi sana. Basi katika maneno yake ya mwisho akasema hivi kwamba kuna show yake ambayo itafanyika tarehe 9 mwezi wa 11 ambayo itafanyika pale jijini Dar es Salaam ambayo itakuwa ni kubwa sana. Sasa katika ile kusema vile akasema kwamba anatamani sana wasanii wengi sana wawepo, yani kizua wasanii kwamba wasanii wengi sana pale Bongo wawepo. Pia akasema anatamani kwamba Konde Boy awepo, yani Harmonize naye awepo katika ile show na wasanii ambao wengi wengi sana. Hasa akasema kwamba pia anatamani ALIKIBA naye awepo katika ile show. Hasa hapo aliposema vile mambo yakawa ni moto sana mtandaoni bwana. ALIKIBA huko sasa mwenyewe yakamuinuka ya kumuinuka kwamba ALIKIBA akaposti posti hii na kusema kwamba ngoja nikusomee. Akaandika hivi: usiniletee mambo ya darasa la pili, unaniibia penseli alafu unanisaidia kutafuta tena unikome. Mwanaume huwa anaongea mara moja tu. Sasa ukitaka nikuweke uchi watu wajue unanifanyia hata kwenye tamasha lako hatakuja mtu hata mmoja. Ndicho ALIKIBA alichokiposti kwa watu waka. Kwa yani hii story sasa hivi ndio story ambayo sasa hivi ina make line kaule. Pia tunafahamu kwamba ALIKIBA sio mtu ambaye anakuwa ni mtu wa kujibu sana. Pia tumeona kwamba watu wengi amekuwa akimwongelea ALIKIBA, lakini ALIKIBA alikuwa hajibu. Lakini kwa hili ALIKIBA ameamua kutoa povu zito sana. Yaani sio kawaida ya ALIKIBA, sio kawaida ya ALIKIBA kutoa povu kama hivi. Je, wewe msikilizaji wangu wa Msafi Media, je, una maoni gani ama una ushauri gani? Labda hebu changia maoni yako hapo chini kwenye comment. Hebu changia maoni yako wewe. Je, unaonaje ALIKIBA kukataa kwenda katika hiyo show? Alafu pia akamwambia hivi kwamba nakutakia show njema. Kwa ALIKIBA kama vile ni mfumo fulani kwamba kupenda, na pia kuna mambo ambayo ALIKIBA ameyahifadhi, ameyaficha ambayo tufahamu. Lakini ALIKIBA ungeamua kufunguka mambo yote ili tufahamu nini kinachoendeleaga huko ndani ndani wewe na Diamond. Yeye anafanyaga nini? Mambo ni mengi ila muda mchache, lakini pia mimi kama dadangu Msafi Media na kusogeza zile updates za video ambazo zinatrend mtandaoni, basi tuweke kwa karibu kabisa hapo channel yako ya Msafi Media, chimbo ambalo la kusogezea udaku wote na kufafanulia kiundani zaidi. Msafi Media.